Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Kuelekea katika siku ya Simba Day, wanasimba wameendelea na matukio yao mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaendelea kunogesha wiki yao ambayo itakuwa na kilele tarehe 8 mwezi wa 8. Siku ya 8 watacheza mchezo wa kirafiki katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini bado hawajaweka wazi ni timu gani ambayo watacheza nao mchezo huo wa kirafiki, huku wakionyesha wachezaji wao ambao wamekwisha kusajiliwa kwa dirisha hili kubwa ambalo linakwenda kuanza msimu unaokuja. Sasa tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, huyu ni Ahmed Ali, kumuuliza ni namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaiandaa vilivyo siku yao hiyo. Lakini je, kuna mchezaji mwingine yeyote ambaye amesajiliwa na bado hajatangazwa? Na Ahmed Ali amefunguka mambo mengi zaidi kuhusiana na maandalizi ya kikosi hicho, lakini kama tunaofahamu ya kwamba kikosi hicho kiko pale Misri, lakini je, kitarejea nchini siku gani na ni mipango ipi ambayo inaendelea kwa sasa? Huyu hapa Ahmed Ali.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii leo ni siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu, na sisi makao makuu Simba kwa maana management tutakuwa katika jengo la makao makuu ya klabu ya Simba pale Msimbazi Kariakoo kwa ajili ya kuchangia damu kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi hii. Na kwa wale wakazi wa Mbagala na maeneo mengine ya kusini mwa Dar es Salaam, wenyewe watachangia damu katika eneo la Mbagala za KM pale. Kwa hiyo ni wasihi na niwaombe wanasimba ya kwamba hiki ambacho tunakifanya ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji mkubwa wa damu. Kila mmoja anafahamu hakuna kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza damu, lakini damu tunatembea nazo binadamu sisi wenyewe. Kwa hiyo tutoe kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji mkubwa, na hii ni kwa wanasimba wote wa taifa zima, popote pale ambapo mwanasimba upo, basi hakikisha hii leo siku haiishi bila kuungana na wanasimba wenzio kwenye kuchangia damu.
Squad inaanza safari muda gani kutoka Egypt kurejea nyumbani?
Safari itaanza usiku wa leo, kwa maana siku ikishapinduka leo ambayo itakuwa ni tarehe 4 tayari ndio wataanza safari na wataingia hapa kesho tarehe 4 majira ya mchana.
Kwa hiyo wanasimba wajue kwamba vijana wao wanarejea nyumbani na wajiandae sasa.
Yes, mnyama ameshamaliza kujifua, ameshamaliza kujitengeneza, ameshamaliza kujikoki, ameshafanya pre-season bora kabisa pale nchini Misri, na sasa amekwiva, anakuja hapa nyumbani. Na ratiba ni kwamba akishafika siku ya kesho ataruhusiwa vijana akapata fursa ya kupumzika kidogo, kusalimia familia, maana ni wiki nyingi wamekaa mbali na familia zao. Alafu tarehe 5 wanarejea tena sasa kambini wakijiunga na wenzao wakina Aishi Manula, wakina Shabalala, wakina Kibudi, wakina Muzamir Yasin, pamoja na nyota mwingine mpya ambaye atakuwa amewasili siku hiyo hiyo ya kuungana na wenzie moja kwa moja kambini.
Naam. Hapana shaka ni Nelson Okwa naye yuko angani kuja Tanzania.
Ndio amekwambia hivyo Yusuf Mkule.
Mimi ni mdukuzi wa masuala ya kandanda na michezo yote nchini Tanzania.
Na ndio maana akawa winga nyota kabisa Tanzania,
Sio Tanzania, ulimwenguni kote.
ulimwenguni kote.
Naam.
Basi tuko vizuri. Yes, yote ambaye kati ya hao, lakini ni mchezaji wetu mpya ambaye na yeye atakuwa amewasili ndani ya siku hizi.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akianza kwanza kutupa ratiba ya leo, mambo yako namna gani. Jana walikuwa Kigamboni, tuje kumsikia baadaye kidogo CEO wa Simba Barbara Gonzalez, kile ambacho alikizungumza katika kile kituo ambacho walienda, lakini pia wahusika pale katika kile kituo walizungumza nini. Lakini itoshe kusema kwamba leo ni siku maalum, siku ya kwao taifa kwa ajili ya kudonate damu.
Kuchangia damu. Well and good.